Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba wake, inna min waraikum zaman, kwa hakika huko mbele yenu zipo zama zitakuja, sabri lilmutamassiki fihi, kusubiri kwa yule atakayeweza kufanya kwa wakati huo, ajru 50 shahida, atapata ujira wa mashahidi 50. Fakala Umar, Umar akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, minna au minhum, mashahidi wao ni katika sisi au ni katika wao? Kala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, minkum, katika nyinyi. Ndugu zangu katika imani, hapa tunazungumziwa zama tulizonazo sisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba wake, huko mbele yenu kutakuja zama ambazo mtu atakayeweza kusubiri. Kutokana na maisha yetu tulivyo, katika majumba kwatakiwa subra, kwa watoto kwatakiwa subra, katika kazi kwatakiwa subra, kusoma dini kwatakiwa subra, kutangaza dini kwatakiwa subra. Kila sehemu ya maisha yetu ya sasa hivi yalivyo, lazima itangulie subra, ndiyo maisha yatakwenda. Hasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema, mtu ambaye atashikamana na subra kwa wakati huu tulionao, basi huyu atapata malipo ya mashahidi 50. Umar akataka kujua mashahidi hao ni wale waliokuwa wao wakati ule. Akaambiwa ndiyo, ni kama nyinyi, kwa sababu wakati ule ili mtu awe shahidi, mtu mpaka ajitolee mali yake, nafsi yake, atoke tabu, dhiki, kwenye majangwa, kwenye joto, jua kali, anatembea na miguu, saa nyingine hana kipando, ameshika mapanga, anakwenda kufa na anaona, lakini mtu anajitolea. Sasa juu ya ugumu wote huo wa shahidi wa wakati ule, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, mtu atakayeshikamana na subra kwa wakati tulionao atakuwa na malipo ya mashahidi 50 wa aina ile. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kushikamana na subra, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe malipo ya mashahidi 50. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.